Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Yes, wazungu wanaita Saturday, Waswahili tunaita Jumamosi. Ni June 13, ikiwa ni mwendelezo wa habari kadha wa kadha kutokea ndani ya Public Media, na mimi Queen of Social Media ndo sauti ambayo unasikia kwenye mic kwa sasa hivi, ambapo basi huwa basi napenda kuleta vitu vikiwa vya moto moto. Of course, wiki nzima hii hapa ameweza ku break internet Zarina Hassani aka Zari the Boss Lady. Sasa bado anaendeleza mwendelezo wa hayo hayo ambayo yalitokea, na tuliona amepata kuwatusi watoto wa watu wengine, kuwaita hawana akili na mambo mengine kama hayo. Watu basi hawakupendezwa na kitu kama kile pale. Zari ameweza kufunguka kwa watu ambao hawakupendezwa na yeye kuweza kutukana vile na kuwasema watoto, na akasema na amesema kwamba kama wao wameumia na ndo wenyewe yeye anavyoumia miaka yote ambayo watu wanakuwa wanamtukania watoto wake. Of course kupitia ukurasa wa Instagram ameweka clip ya Tiffah akiwa mdogo akiwa anacheka kweli kweli, yani ni clip ambayo kwa miaka hiyo iliweza kutembea sana, Tiffah akiwa anacheka kweli kweli. Sasa ameweza kuiweka then akaandika ujumbe mrefu na huwezi amini ameuandika kwa Kiswahili fasaha ambacho basi hakijapinda pinda na hajatumia leo lugha ya Kiingereza, ameandika lugha fasaha ya Kiswahili. And then pia kuna watu ambao wamekuja wakamjibu kwenye comment na vitu vingine kama hivyo. Utasikia caption hiyo kupitia hapa hapa ndani Public Media na mimi Queen of Social Media. Basi mara baada ya kuweza kuposti clip hiyo hapo, Zarina Hassani, mama watoto wa Diamond Platnumz pamoja na Ivan, ameweza kufunguka haya: hakuna mtu anataka au anapenda watoto wake watukanwe. Miaka na miaka mnanitukania wanangu na nilikuwa nimekaa kimya. Mimi kama mzazi nimeumizwa sana na nimeumizwa sana, ni sawa na vile nyie mnaumia kuwa nimewatukana watoto wenu. Hakuna mzazi anapendezwa na haya mambo ya kutusi watoto tena wadogo. Kama umeumizwa na Insta live yangu then ndo ujue na mimi huwa naumia kama wewe. Wote tuna roho za kibinadamu, au mnadhani mimi siumii? Acheni kunitukania wanangu, kwani kama shida ni mimi then nichambeni au nitukaneni mimi vyovyote mtakavyotaka, kwani bado sijaona tusi jipya toka mmeanza kunitukana. Mimi sio mwenda wazimu eti nianze tu kusema vitoto vyenu hivi na hivi. Mmenianza tena miaka na miaka, ila nimechoka. Mimi ni mzazi pia. Sasa nimewapa jibu moja tu, mnaharisha wiki nzima. Mbona mimi huwaga siharishi hivyo? Mkinitukania wanangu pia sicheki kwa dharau, ila ni vile mnaharisha huko. Akaweka emoji za kucheka. Mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Ndivyo ambavyo ameweza kuandika Zari kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kiswahili ni fasaha kweli kweli alichoweza kukiandika. Na umesikia hayo yote kupitia hapa hapa ndani ya Public Media Entertainment Headquarter. Of course Zari ameweza kufunguka mengi, ambapo basi watu wamekuja na kutoa ya kwao wameyatoa. Zari ameweza kuwajibu na vitu vingine kama hivyo. Anaitwa Jenny Njoroge akamwambia, you are so right Zari, but sometimes you take think out of the real what you said was so wrong and nothing can justify that. If you don't like that, don't put them on social platform, cause that is what to expect, good vibe and bad one. Zari akamjibu Jenny akamwambia, I won't take them off, maybe you should block yourselves from seeing them. Hayo ni mambo ambayo yameendelea huko kunako mitandao ya kijamii hususan Instagram. Huyu hapa anasema you are my inspiration dear, love you. Lakini mwingine huyu hapa anasema mtoto ndo kila kitu kwa hii dunia. Lakini mwingine huyu hapa anasema karibu. Mwingine huyu hapa anasema kwamba Naona watu wanaandika matangazo kwelikweli. Huyu hapa anasema itakuwa Tiffah kaandika Kiswahili kizuri hivi, sio wewe. Mwingine huyu hapa anasema go go mama we love you. Huyu hapa anasema caption i on fire. Lakini mwingine anasema that is so true mama T. Mwingine huyu hapa anasema watu wameweka tu emoji za love love, za kufurahia, za fire. Ndio wengi ambao wameweza kutumia emoji kwa ajili ya kuweza kucomment ya kwao ya moyoni. Huyo ni Zari ameamua kufunguka yake ya moyoni, na umesikia kupitia hapa hapa ndani ya Public Media na mimi Queen of Social Media. Nimesema tu basi nikusogezee hilo ambalo linaweza likawa lina faida kwako, kwa ambaye unamfuatilia Zari kupitia sisi, basi kitu ambacho ameweza kukiandika leo, ameweza kukiposti siku hii hapa leo, ndio hicho hapo ameendeleza. Basi wote ambao mmemtukania mwanaye amewajibu the way mmeumia, na ndio yeye anakwambia ameweza kuumia hivyo. Na mkuki kwa nguruwe ni mtamu, kwa binadamu always ni mchungu sana. Ndio hivyo ambavyo ameandika Zari, Zarina Hassani, Zari the boss lady. Of course Queen of Social Media, nitakuwa sina la zaidi, nikwambie tuendelee kustick around na sisi, lakini pia niweze kukwambia stay tuned. Jumamosi njema kwako, usisogeze, kaa na sisi kwa kuwa bado habari ni nyingi, moto moto zinaweza kukujia kupitia hapa hapa ndani ya Public Media Entertainment Headquarters. Till next time, bye bye.